Sasa turudi kwenye kitabu cha Mathayo 6. Hii kanuni ya ufalme sana nataka tuiangalie. Mathayo 6, na ndio tutajifunza inawezekana Jumapili mbili hivi. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 22 na mstari wa 23. Mgeukie jirani yako mwambie usiombe msamaha kuvunja kanuni. Si umeona kule tulisoma kwenye kitabu cha Yoshua. Nani aliyemfanikisha Yoshua? Yoshua alijifanikisha kwa kuzingatia kanuni fulani. Kwa hiyo ukivunja hizo kanuni hufanikiwi, na hapo hujamkosea Mungu, ni wewe umejikosea mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema katika mstari wa 22, I say tuzingatie kwa makini kweli. Anasema taa ya mwili ni jicho. Taa ya mwili wako ni jicho. Sasa hapa hazungumzii mwili huu, anazungumzia maisha ya mwilini. Alafu jicho analozungumzia hapa sio hili la nje, anazungumzia jicho la ndani. Jicho la ndani, kwa sababu kila mmoja wetu ana jozi mbili za macho. Ana macho ya nje ambayo anaweza akaona ulimwengu wa nyama na damu, alafu ana macho ya ndani, macho ya ufahamu, ambayo kwa hayo yanaamua kiwango cha nuru kilichopo maishani mwake. Kwa hiyo anasema taa ya jicho, kinachoangaza maisha yako ya mwilini, taa ya mwili ni jicho. Anasema basi jicho lako likiwa safi, au kwa maneno mengine jicho lako likiona kiusahihi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mwili wako wote utakuwa na nuru. Kwa hiyo nuru unayoifurahia maishani inategemea unaonaje, perspective yako, mtazamo wako, ufahamu wako. Bwana Yesu asifiwe. Taa ya mwili ni jicho. Kiwango cha nuru kilichopo katika mwili wako au maisha yako ya mwilini kinategemea sana unavyoona. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 23, lakini jicho lako likiwa bovu, au kwa maneno mengine jicho lako likiwa linaona vibaya, jicho lako likiwa linaona vibaya, anasema mwili wako wote utakuwa na giza. Kwa hiyo unapoona maisha yako yana giza, ni kwa sababu kuna namna huoni vizuri. Unajua kuna kipindi cha historia ya Ulaya huko nyuma walipita kwenye hali mbaya sana ya uchumi. Wakasema kwamba tunapita kwenye nyakati za giza kiuchumi. Kwa giza kiuchumi manake hali ya uchumi ni mbaya. Giza la kiafya manake magonjwa yanakuandama. Na ukianza kuona giza kwenye maeneo mbalimbali ya maisha, tatizo sio shetani, tatizo ni wewe unaonaje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo. Kwa kile kinachotakiwa kuleta nuru maishani mwako, yani ufahamu wako, tazamo wako, uelewa wako, ukiwa giza, je, hilo giza sio kubwa la ajabu? Angalia kwenye kitabu cha Mwanzo nikuonyeshe kitu. Mwanzo 13. Mwanzo 13. Mstari wa 14 na mstari wa 14 na 15.
Anasema Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo. Kwa sababu Mungu alijua Ibrahimu akiendelea kutazama tu pale alipo, hali yake haiwezi kubadilika, kwa sababu akitazama ndicho anachoona na ndivyo itakavyokuwa. Unakumbuka wakati Mungu alipokuwa anataka kumsaidia Yakobo ili makundi yake yaongezeke, alimwambia tu weka fimbo zilizobambuliwa, zilizopakwa rangi nyeusi na nyeupe, ziwe mbele ya mifugo wanapoenda kunywa maji. Waone hizo rangi ambazo wewe unatamani wawe nazo, wazione tu. Alafu akamwambia tena hasa ziweke wakati ule ambapo mifugo inapandana. Sasa kondoo na mbuzi wana tabia ya kupanda majike kipindi ambacho wanakunywa maji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akaambiwa Yakobo, weka tu hizo fimbo ambazo umebambua, zina madoadoa, zina barakaraka, zina nyeusi, zina nyeupe. Wale Biblia inasema kwamba wale wanyama wakatunga mimba mbele ya zile fimbo. Walipotunga mimba mbele ya zile fimbo, rangi ya wanyama waliozaliwa ilikuwa sawa na zile fimbo ambazo walikuwa wanaziona, rangi za fimbo. Kwa maishani siku zote utazaa kile unachokiona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anaambiwa Abrahamu ainue macho yake kutoka hapo alipo. Inua macho yako kutoka katika hiyo hali ya kazi, ya kutokuwa na kazi ambayo inaandama maisha yako. Ukiendelea kuangalia hali hiyo ya kutokuwa na kazi, unaendelea kuomba kwa habari ya hiyo hali ya kutokuwa na kazi, utaendelea kukaa katika hali ya kutokuwa na kazi. Lazima uone kazi kabla kazi haijaja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi yote uionayo, nchi uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Kwa hiyo Mungu hakupi kile alichonacho, anakupa kile unachoona. Usipoona huwezi pewa. Mchungaji anakuuliza unataka niombe nini kwa ajili yako? Unasema Roho akuongoze cha kuniombea. Ina maana hata wewe huoni ambacho unachotakiwa kukuombea. Mimi nakionaje? Bwana Yesu asifiwe. Unataka Mungu akupe kazi gani? Anipe tu kazi nzuri. Kazi nzuri ndio ikoje? Lazima kwanza uone hiyo kazi nzuri kabla Mungu hajakupa hiyo kazi nzuri. Ibrahim anaambiwa angalia mashariki, angalia magharibi, angalia kusini, angalia kaskazini. Nchi yote uionayo tu nitakupa. Wewe unaona nini? Ndio maana saa zingine unaweza kuona mtu wa kawaida tu, mtu wa kawaida tu. Sema huyu mtu najua kazi yake, ana mshahara mkubwa kiasi hichi, atakuwaje na magari mengi hivi? Atakuwaje na nyumba nyingi hivi? Ana magari mengi na nyumba nyingi na haibi kwa sababu anaona. Mwambie jirani yako anaona. Anaona alafu anaanza kusema. Bwana Yesu asifiwe. Ili mwanadamu azaliwe, lazima mimba itungwe kwenye tumbo la mwanamke. Ikifika wakati wa kuzaliwa, yule mtoto anatoka kwa njia ya uzazi. Ili mtu aweze kufanikiwa, mimba ya mafanikio inatungwa kwenye ufahamu wake. Na njia ya kuzaa mafanikio ni mdomoni hapa. Sio kutapika, kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona, unasema, inakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua haijalishi nini kiko kinyume na wewe, ukiona. Miaka zaidi kidogo ya 30 iliyopita, Bill Gates aliona kompyuta kwenye kila meza duniani. Kila meza duniani aliona kompyuta zake ambazo yeye anatoa ziko kwenye kila meza duniani. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na dola 200 mfukoni. Akasajili kampuni inaitwa Microsoft. Alikuwa yuko shuleni, akaacha shule, Akaenda akasajili kampuni inaitwa Microsoft. Leo miaka 30 na baadaye, ni wapi unaenda usikutane na kompyuta za Microsoft? Wapi? Bwana Yesu asifiwe. Leo ana thamani ya mabilioni, lakini alianza na dola 200. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona nini? Mgeukie jirani yako mwambie unaona nini? What do you see? What do you see? Unaona kitu gani? Hamna shida ya kuwa hapo ulipo, lakini hapo ulipo unaona nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Na saa zingine kuona kwako kunaweza kukabadilishwa na jinsi ya vile vitu ambavyo unaangaliaga. Wewe kweli unataka kuwa na international significance, lakini adui wa TV, adui wa mitandao, mshamba mshamba. Bwana Yesu asifiwe. Panua uwezo wako wa kuona. Kazi ya elimu ni kupanua vision yako. Unapokuwa na elimu kidogo unaona kwa wembamba mno. Na elimu iko rasmi na isiyo nini? Rasmi. Inawezekana hujapata fursa ya elimu rasmi, lakini hata isiyo rasmi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mtu ambaye nimemwona ameenda mbali ambaye hana maktaba. Hakuna. Maktaba ya vitabu. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu mmoja anasema kama hujengi maktaba, unajenga chumba cha kuhifadhia maiti pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kinazeesha haraka kama akili zilizozeeka. Na hakuna kitu kinazeesha akili kama kutokusoma. Kwa sababu kusoma kunahakikisha akili yako inakaa young siku zote. Uko up to date na relevant knowledge. Bwana Yesu asifiwe. Na sio lazima uende chuoni, lakini lazima usome vitabu. Bwana Yesu apewe sifa. Vitabu vitapanua uwezo wako wa kuona. Yaani kuna tofauti kubwa sana ya kusoma na kusikiliza. Kusikiliza si kuona. Kusoma ndiyo kuona. Na unaposoma inapanua uwezo wako wa kufikiri, mtazamo wako. Ndio maana Biblia inasema ukienenda na wenye hekima, wewe mwenyewe utakuwa nani? Mwenye hekima. Na sio lazima nienende na wenye hekima kwa kuwa rafiki wa wenye hekima. Naweza nikaenenda na wenye hekima kwa kusoma vitabu vya wenye hekima. Wewe katika hela unayopata, kiasi gani una invest kwenye maarifa? Kiasi gani? Sababu unachowekeza kwenye maarifa ndicho ambacho unawekeza kwenye uwezo wako wa kuona. Wewe ukipata tu hela ya ziada, ngoja sasa nikale chips, kuku na soda. Wekezi kwenye maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekuwa wazembe wa kuwekeza kwenye maarifa kiasi kwamba hapa tukianza kuchunguza wangapi wana Biblia hapa kwenye ibada sasa hivi, wangapi wana Biblia, utashangaa. Iwe kwenye simu au iwe Biblia hard copy. Kwa sababu Waafrika wana uadui na maarifa, na ndio maana wamekwama. Maarifa tu. Sababu maarifa yanapanua namna yako ya kuona. Unajua kwa mfano hizi devices, simu, sijui computer, sijui laptop, sijui tablets, sijui iPads, hivi vifaa vyote ni user friendly. Yaani huhitaji kwenda shule ili kuvitumia. Ukiona unakwama kuvitumia, tatizo sio kwamba hivi ni vigumu, tatizo kiwango chako cha maarifa hakiko mahali ambapo ile hali ya user friendly ya kifaa iliyopo hapo unaweza ukaitumia. Sasa kama hiyo tu, kuna wengine yani wamekata tamaa kutumiaga masimu ya kisasa, wamerudi tu kwenye tochi. Tuma message, piga, basi. Kwa nini unajiingiza kwenye jokofu la kutokufanikiwa? Dunia ya leo unatumia simu ya tochi. Taarifa zinakuja kiganjani kwako, hujiongezi ili uwe na kifaa cha kupokea taarifa kiganjani. The most expensive commodity of the 21st century is information. Taarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Niamini ninavyokuambia, miaka 15 toka sasa makanisa hayatakuwa yanakutana kwenye kumbi. Makanisa yatakuwa yanakutana online. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe unapigana vita na mwelekeo wa dunia nzima, alafu unataka kuwa relevant, ufanikiwe na ustawi. Watu hawauzi na kununua bidhaa, wanauza na kununua taarifa. Lakini wewe ni adui wa taarifa. Mungu akusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa na vifaa vya mawasiliano sio ubisho. Ndio maisha ya sasa hivi. Kama ambavyo miaka 10 iliyopita unapita mjini Dar es Salaam hujavaa viatu. Alafu unajiona, au unakuta umekaa pembeni ya barabara saa moja eti unakojoa. Kuna wakati ulikuwa unaweza ukakojoa tu pembeni ya barabara, hakuna mtu anakuuliza. Fanya hivyo leo. Sio unaulizwa, unakamatwa, unawekwa ndani. Mambo yamesogea. Mgeukie jirani yako, hebu mgonge gonge kichwa kidogo, mwambie mambo yamesogea. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yamefanya nini? Yamesogea. Kukataa kuwa na tochi haimaanishi kama mchungaji unajiona, hainisaidii kupata taarifa. Hainisaidii kupata taarifa. Hainisaidii. Na mimi mchungaji, taarifa ni muhimu sana ili kujua na mtafuta Mungu kivipi, ili message yangu iendelee kuwa relevant. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Utabaki tu na kukemea dhambi kanisani kila siku, utafikiri unafanya mkutano wa injili. Dunia imesogea. Mwambie jirani yako, dunia imesogea. Taa ya mwili ni nini? Jicho. Sasa unaweza ukaanza kuona kwa nini unakwama. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wenzetu wazungu, sisi ili tuweze kununua bidhaa inabidi tusafiri kwenda nje tununue bidhaa. Sawa eh? Wazungu hawasafiri kufuata bidhaa. Kila kitu kinafanyika online. Ila Waafrika wanaogopa kufanya online, wataibiwa. Kwa hiyo lazima tuachwe nyuma. Sasa wakati tumeshtuka tunaingia kwenye online business, mimi sijui wao watakuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na siku hizi biashara sio hapo kwako, hapo hapo hapo. Biashara sio hapo kwako. Biashara siku hizi ni dunia. Soko lako ni dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kila Jumapili hapa wanakaa watu labda 120 wananisikiliza. 120. Lakini kila siku mtandaoni watu 40,000 wananisikiliza. Sasa nitakuwa kichwa maji nisipowekeza mtandaoni kule kwenye watu wengi. Mimi nimeng'ang'ana tu na watu 120. Hebu mgonge tena kidogo kidogo jirani yako, mwambie dunia imesogea, changamka, amka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Taa ya mwili ni nini jamani? Jicho. Unavyoona ndivyo kutakavyoamua unavyoenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua ndani ya mwezi mmoja kwenye ukurasa tumeongeza wafuasi 11,000. 11,000. Ndani ya mwezi unaokuja na muamini Mungu tuongeze wafuasi 15,000. Mpaka mwisho wa mwaka tuwe na likes 80,000 kwenye ukurasa kwa kutoa shule zilizo relevant. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yamebadilika. Bwana, hebu jigonge mwenyewe mwambie mambo yamebadilika, mambo yamebadilika, mambo yamebadilika. Taa ya mwili ni jicho. Unaweza ukawa uko hapo Mwanarumango unafikiri dunia nzima ni Mwanarumango, magimbi, mihogo, migomba. Halo. Mambo yamebadilika, mambo yamebadilika, mambo yamebadilika, mambo yamebadilika. Dunia inasogea mbele, wewe umeng'ang'ana kishimundu tu, kishimundu tu. Mambo yamebadilika. Taa ya mwili ni jicho. Jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utajaa nuru. Lakini likiwa bovu, mwili wako wote utajaa nini? Giza. Bwana Yesu asifiwe.
Sisizungumzi kwamba tuwe malimbukeni katika tufungue, tuwe na access na information. Tuwe na access na information. Waafrika wanapiga vita maendeleo kiasi kwamba wanasema hizi Biblia ambazo ziko kwenye tunaziweka kwenye simu na kwenye vifaa, wanasema kwamba hizo Biblia za Mafreemason. Nasema Biblia ni zizi za karatasi. Sikia ndugu yangu, hata kabla ya karatasi hizo Biblia zilikuwa zinakaa kwenye magombo. Magombo. Baadaye teknolojia ya printing ya kuchapisha ilipogunduliwa, wakaanza kuchapisha Biblia. Sikiliza, tunaondoka kwenye kuchapisha, tunaenda kwenye digital na electronic. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja akasema kwamba, akaniambia akasema, mchungaji, ukitaka huduma yako iwe na impact andika vitabu. Nikamwambia naandika vitabu lakini sio vya karatasi. Vinapatikana online. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo yamesogea. Hebu jigonge mwenyewe, jiambie kuna mambo yamesogea. Kuna mambo yamesogea. Yaani Ibrahim, sio hapo ulipo, inua macho yako toka hapo. Ukiinua macho Ibrahim, utagundua kuna vitu vimebadilika. Kuna vitu vimefanya nini? Vimebadilika. Zamani haiwezekani. Unakuwa na ukiwa na kompyuta ambayo ina internal memory ya kuendesha processor ya GB 2, hilo li kompyuta ni likubwa. Utafikiri CPU, utafikiri hizo base zilizokaa pale pembeni. Lakini siku hizi una simu inakaa kiganjani, ina processor memory 12 GB. Afu umeng'ang'ana na kitochi. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Inategemeana unataka hicho unachokifanya unataka kiwe na impact kiasi gani. Wamasai ndugu zangu walioko Loliondo huko wanapata neno. Nikiwa nimekaa kwenye chumba changu Tabata tu hapo, naliandaa naliachia, wanalipata. Wamasai ambao hata Kiswahili kinawapa shida, wako kwenye darasa la WhatsApp. Nikiacha kutuma neno wanapiga simu, wanaambia hero kore neno rai, naambia inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Mambo imebadilika. Amen. Hey, hey. Taa ya mwili ni Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Haruni, kuna watu wanakaa nyumbani hawaendi ofisini, wanatengeneza hela online. Wanafanya kazi online. Wanasema hiyo pepo pepo pepo. Haya, ikemee basi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kanisa sasa ndo limeshtuka eti linaingia kwenye radio na TV. Dunia imeondoka kwenye radio, kwenye TV. Mimi siangalii radio, mimi siangalii TV. Nikitaka taarifa naingia Google, nikitaka taarifa naenda YouTube, nikitaka taarifa naenda Yahoo. Hunipati tena mimi kwenye radio, kwenye TV. Ndo kanisa limeshtukia saizi radio na TV. Kwa hiyo kanisa linawapata wadendeule wenzao huko kwenye radio na TV. Wajanja wote washaondoka huko. Taa ya mwili ni jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utajaa nini? Nuru. Unamwambia mtu kitu, unashangaa. Paul, mtu yuko Dar es Salaam. Jiji ambalo liko busy, ambalo linasogea kiteknolojia kuliko jiji lote Tanzania, unamuuliza kitu fulani anakuwa ndio nini hiyo? Nitakuwekea mikono, ndio nini hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unasikia mtu kwenye online anasema hawa wachungaji wanaoshinda mtandaoni. Kumbe tushinde wapi? Watu ndo wako mtandaoni. Bwana Yesu asifiwe. Tunawapelekea neno kule kule mtandaoni. Tutashinda wapi pengine? Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi sijajua wachungaji wenzangu wanafanya kwa kiasi gani mtandaoni. Lakini mtandaoni nimeingia kwa miguu miwili, mikono miwili, kichwa, kiuno, kila kitu nimeingia katika kufanya kile ambacho Mungu ameniita kufanya mtandaoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiangalie tu hapo ulipo, angalia toka hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie Wakorinto wa pili Yaani hata tujaanza na muda umeisha, tusome ile andiko la mwisho. Lakini hapo tulikazia. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Wachina nawapenda sana, wame avail teknolojia ya mawasiliano kwa bei rahisi kweli unaipata. Kampuni kama Tecno unapata simu ya ukweli bei rahisi, haitakaa muda mrefu kiasi hicho, lakini itakupa connection. Bwana Yesu asifiwe. Itakupa nini? Connection. Ili uondoe ukungu. Hebu mwambie jirani yako, unahitaji tu kuondoa ukungu. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua, nikichukua mfano tu wa kawaida wa praise and worship, viongozi wa sifa na kuabudu, bendi za sifa na kuabudu, timu za sifa na kuabudu, ambazo watu ambao kwenye timu wako mtandaoni, mziki wao uko tofauti kabisa na watu ambao wanamtafutaga Mungu mlimani. Utapiga miziki ya mlimani wakati mziki ulishasogea. Bwana Yesu asifiwe. Processor yako yenyewe ndogo, utadownload wa muziki mpya mpaka ni by the time unaingia ndani yako, watu walishahama hapo. Utaendelea kuimba nyimbo za Uliankulu wakati tushasogea. Connected, uwe connected ili ujue mambo yanaendaje, wenzako kwenye eneo hilo wanafanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atusaidie. Unajua, ndio maana kanisa la Tanzania tuna shida. Maana kile ambacho kingeleta ufumbuzi kwetu tunakiita pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na 4. Wanasema ukiingia mtandaoni utakutana na majanga. Sikia, hata mtaani unakutana na majanga. Sasa namna ambavyo unaepa majanga mtaani, epa hivyo hivyo kwenye mtandao. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna unavyoepa maovu mtaani, epa maovu pia kwenye mtandao. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu mmoja akanasema kwamba mchungaji, lini utakuwa unakuja huku kuja kufanya semina? Nikamwambia jamani, hujashtuka kwamba nakuja huko kwa njia ya mtandao kufanya semina? Napowatumia kila siku clip za neno la Mungu, unafikiri nafanya nini? Ndio nimekuja electronically huko kufanya semina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni nchi lote la Tanzania utalizungukaje? Yaani utazungukaje kwa basi, kwa gari, kwa ndege, utalizungukaje? Lakini kutoka kwenye kifaa mezani kwako unaingia nchi nzima ya Tanzania kwa wakati mmoja. Kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalia sana unavyoona. Hebu jiambie, angalia sana unavyoona. Mtazamo wako ndio unaamua mafanikio yako na ustawi wako. Anasema lakini injili yetu ikiwa imesitirika, yani imefichwa, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani ya Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anachofanya shetani ili azuie hao watu waaminio, kwanza anawafanya wasiamini vitu vipi, alafu anapofusha fikra zao. Na fikra zikipofushwa, anasema nuru ya injili ya utukufu wake isiwazukie. Isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Unajua unaweza ukawa kipofu wa macho haya, lakini kama fikra zako zinaona, utafanya vitu vikubwa sana duniani. Lakini kama unaona kwa macho haya alafu fikra zimepofushwa, utabaki hivyo hivyo. Pastor, unajua haiwezekani mtu awe Dar es Salaam miaka 20 lakini bado yuko kama alivyokuwa alipotoka Kishimundu, alipotoka Geza Ulole, alipotoka Mbagala, sio Mbagala, Mbagala ni Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwe na badiliko unapoingia kwenye eneo, kwenye mji ambao teknolojia iko kwa namna iliyopo, usasa upo kwa namna uliopo. Wewe jiingize kwenye usasa huku ukichuja usasa gani unakuhusu na upi haukuhusu. Acha kila kitu nakemea tu. We kwa jina la Yesu usitaje ovyo jina la Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Inakuwa mpaka unapotoka kwenda, yani kuna watu wengine yani I see ni washamba mpaka akiondoka kwenda mtaani inabidi umuombe Mungu, muombe, tunaomba huyu mtu asigongwe na mwendo kasi akipita huko barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo fikra zikipofushwa, nuru ya injili haiwezi kukuzukia. Nuru ya injili ni marupurupu ambayo injili imeleta: mafanikio, ustawi, kuinuliwa, uponyaji. Marupurupu ya injili hauwezi ukafurahia fikra zako zikiwa zimepofushwa. Bwana Yesu asifiwe.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE BIBLE CHURCH linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini Kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai au Manna Ministries International. Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.